Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho hii bwana leo tunamzungumzia Zuchu kiundani zaidi. Kuna matukio kadhaa ambayo yametokea yanayomhusu Zuchu kwa namna moja au nyingine, ambapo yamekuwa ni yamemake headline sana huko mitandaoni, kila mtu amekuwa akiyazungumzia. Tukaona leo tufanye kama documentary fulani hivi fupi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni dhidi ya Zuchu. Kwanza kabisa, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen wiki hii ni kwamba Zuchu bwana, kuna ngoma ambayo hii ni ngoma ya Mbosso inaitwa Huyu Hapa kama sikosei. Hii ngoma ya Huyu Hapa bwana imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri kutoka kwake Mbosso, na Zuchu mwenyewe pia ametokea kuipenda sana hii ngoma, na kuna video ambayo Mbosso alikuwa akicheza akiwa anacheza ngoma hiyo, and then Zuchu akaja akaandika kwamba huyu hapa, huyu nampenda, alafu akaweka pale emoji za moto. Lakini sasa hiyo issue bwana ni kwamba Diamond Platnumz akaiona na ikawa kama vile amejisikia wivu kwa namna moja au nyingine. Akaja hapa akacomment, akareplay comment ya Zuchu akaandika kwamba yuko wapi, alafu akamtagi pale Zuchu, akaweka emoji kama vile anafikiria kwamba anafikiria nini kinaendelea kati ya Zuchu na Mbosso. Huku bwana mambo yakawa ni ya moto mitandaoni, ambapo kama kuna page tofauti zimeposti kuhusiana na hii situation, ambapo kama kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba Mbosso kuna kitu anakitafuta kwa Diamond Platnumz. Ukumbuke tu kwamba inasemekana pale Wasafi watu wameshaanza kufukuzwa kwa hali ya juu. Ukiachana tu na Lukamba, kuna watu kibao wameshaanza kutimuliwa, na inasemekana za chini kabisa za ndani kwamba Romy Jons na Diamond wamegombana na hatujajua sababu ni nini, lakini it is what it is. Kwa sababu kuna Trueni na vitu vingine kama hivyo. Huku ukiangalia Trueni alikuwa anatoka na Romy Jons zamani, alafu Trueni juzi tu hapa ametangaza kwamba anampenda Diamond Love Live Live, na kuna hizi story ambazo Lukamba amezisema kwamba Romy Jons naye pia pale Wasafi kuna fukuto. Lakini tuachane na hayo yote, ni kwamba hii imekuwa ni moja kati ya topiki kubwa sana kwamba Zuchu kwenda kucomment video ya Mbosso, alafu amesema kwamba huyu hapa nampenda, akiwa kama vile ameashiria kama vile anampenda Mbosso, and then Diamond akaja kuuliza yuko wapi. So hapa kuna page nyingine ameandika kwamba bwana, watoto wa Zanzibar mnatumia dawa gani? Bwana, comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa amesema kwamba Big Boss Diamond Platnumz anataka kumind au kuona kwamba Zuchu amesema kwamba anampenda Mbosso. Tunafahamu kwamba kuna hizi issue ambazo kuna story ambazo zinaendelea kwamba Zuchu na Diamond wana date. Lakini ukiachana hivyo, kitu kingine ni kwamba Zuchu bwana amefunguka. Kuna maneno ambayo yameongelewa na Nandy ambayo yanaonekana kama vile yanamhusu Zuchu kwa namna moja au nyingine. Maneno ambayo Nandy ameyaongea ni kwamba ameandika kwamba huaga sina tabia ya kuchukia wenzangu wakifanikiwa, ila desturi yangu ni moja tu, yani tutafanikiwa wote. Bwana, sasa hapo watu wamehisi kama vile Nandy alikuwa anamlenga Zuchu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Zuchu ameachia ngoma kadhaa ambazo zinafanya poa sana ukilinganisha na ngoma ambazo Nandy ameziachia. Bwana, lakini all in all ni kwamba ngoma ya Zuchu bwana imepata support kubwa sana. Ngoma kama vile Kwikwi ni kwamba imepata support kubwa sana, na sijajua kwa nini, au ni kwamba ameihype tu ye mwenyewe kupitia kwamba alidai kutangaza kwamba mtu ambaye atafanya Kwikwi Dance Challenge na akafanya poa zaidi, akapata comment nyingi, like nyingi, watu wakashare sana, watu wakimpigia kura kwa style kama hiyo, basi atajishindia kitita cha milioni 1 kama sikosei. Ambapo sasa hivi bwana ni kwamba kila mtu amekuwa akijirekodi akiwa anacheza wimbo huo wa Kwikwi, kitu ambacho kimesababisha wimbo huo kwenda viral sana. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameweka, ambapo Zuchu mwenyewe amepost hii, ameandika kwamba bwana nyimbo za Zuchu, kuna mtu aliandika tu alafu Zuchu akaja akairepost kwenye Insta story yake akaandika kwamba nyimbo za Zuchu kama zinalimbwata ukisikiliza tu umekwisha. Hayo ni watu wameandika hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba hii nyimbo ya Zuchu ya Kwikwi bwana imekuwa ni imeenda viral sana kiasi kwamba mpaka Mwijaku mwenyewe ameamua aingie katika hiyo challenge. Ukiachana na Mwijaku, lakini pia vile vile kuna Ustaz Juma na Musoma ambaye pia ni mtu ambaye tunafahamu kwamba alikuwa ni kama vile ni hasimu wa Zuchu, yani kama vile kuna ugomvi kati yake yeye na Zuchu, lakini mpaka sasa hivi tumemwona Ustaz Juma naye pia akiwa anacheza wimbo wa Kwikwi wa Zuchu ule na moyo utazunguka zunguka na vitu vingine kama hivyo. So Mwijaku naye pia aliposti akaandika hapa kwamba milioni zangu nakupa, leta milioni zangu nakupa siku 3, ameandika hivyo Mwijaku, afa akamtagi pale Zuchu kwamba kama Zuchu alitangaza kwamba anaachia dance challenge ya wimbo huo wa Kwikwi, and then mtu atakayeshinda atapata milioni. Sasa Mwijaku alivyocheza tu hiyo ngoma ya Zuchu ya Kwikwi, moja kwa moja akamwambia kwamba milioni zangu nakupa siku 3 uzilete, alafu akamtagi pale Zuchu. Sasa hapa Zuchu akaja akamjibu Mwijaku, akaweka emoji za kucheka, afu akasema kwamba hongera, hongera tu inakutosha. Yani Mwijaku bwana ametolewa nje kwa jinsi alivyocheza na nini, ameambiwa kwamba hongera tu inamtosha, milioni 3 hapati. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Center Cuts amesema kwamba bwana vina muda basi huko pia ataboronga. Watatamani okay, watatamani wamfukuze. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Matonya Platnumz anasema kwamba bwana kiukweli alisikika babu mmoja akisema bosi hanuniwi, ila ile hanuniwi ndo hii sasa. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Mwijaku anahamia popote panapokuwa na kiki. Kuna mtu hapa anaitwa Kiabo 35 anasema kiukweli utimu ndio aina ya mziki wa Tanzania. Samadu anasema kwamba bwana Diamond ana pesa bwana. Mwijaku sasa hivi umwambie kitu kuhusiana na WCB. Okay, Shamim 7152 anasema kwamba kiukweli anavyocheza sasa huyo Mwijaku kama viazi mbatata kwenye roli la moshi. Fatuma Isa anasema kwamba bwana yani anazunguka hata sio poa, anazunguka hovyo hovyo. Imamu 92 amesema kwamba taarifa kwa vyombo vya habari sasa itakuwaje, Mwijaku ameshamia Wasafi. Okay. Esther Nduke anasema kwamba bwana sasa anafanyaje hapo, mbona hatuelewi anavyocheza? Bwana hao ni wadau huko baada ya kumuona Mwijaku akiwa anacheza wimbo wa Kwikwi kutoka kwake Zuchu. Na sababu ya Mwijaku kucheza ni kwamba anafukuzia ile zawadi ambayo Zuchu alikuwa ameitangaza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Equili Nation anasema kwamba bwana WCB panaitwa Mtakuja. Kuna mtu mwingine amesema anaitwa Betty. Betty hapa amesema kwamba bwana kikweli nawapeni miezi 6 tu, huyo Mwijaku lazima atawasaliti siku sio nyingi. Lakini baada ya mafanikio makubwa ya dance challenge ya wimbo huo wa Kwikwi kutoka kwake Zuchu, maana dance challenge imeshika hatamu kweli kweli, kwa sababu tumeona watu ni wengi mno ambao wamecheza hii mpaka wakina Salim Kikeke kule BBC London, na pia tumeona waigizaji wakina Mutra, wakina Angel Nyigu na watu wengine kibao. Yani Kwikwi Dance Challenge imekwenda mpaka kwa wazungu, watu wazima huko TikTok usiseme, yani kila sehemu mpaka maaskari nao pia tumeona hapo wakiwa wanacheza wimbo huo wa Kwikwi kutoka kwake bibie Zuchu. Lakini kitu ambacho sasa hivi Zuchu ameamua sasa akiimprovise au akiongeze, kwa sababu wamemsupport watu wengi sana mpaka wakina Jacqueline Wolper nani ma celebrity wenzie, wa Masai wapo humo ndani, kuna wazee na vijana. Sasa hivi bwana ameamua aongeze kitu katika dance challenge hiyo ya wimbo huu wa Kwikwi, ambapo Zuchu kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba kiukweli Kwikwi challenge inaendelea, watoto na kuja soon, kuwaambia jambo zuri, kusema ukweli mnastahili zawadi, maana mnanipenda na mnaipenda sana Kwikwi. Mzazi andaa mwanao kushinda kitita, akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi sasa Kwikwi inahamia kwa watoto, dance challenge inahamia kwa watoto sasa, na wenyewe nao pia atakayecheza vizuri analipwa. Okay. Zuchu amesema kwamba ewe mzazi, andaa mwanao, muweke tayari kwa mpambano, maana mpambano huu utakuwa mkali, na kuja kutangaza dau, maana nataka iwe zawadi haswa, twende kazi. So hicho ndo kitu ambacho Zuchu amekiahidi huko katika ukurasa wake wa Instagram sasa hivi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.